Praise the living God. The battle you are seeing today, you will not see it tomorrow. Amen. Say, the battle belongs to God. Mwambie, my battle belongs to my God. My God has taken control. I will stand still and see the miracle and see my enemy being avenged by God. Those who have dug the hole for me, I shall not die. They will enter themselves. The trap they have set down for me. Raise your hand as I declare this. Raise your hand. The traps that the Lord has set for you, the enemy has set for you, it is going to cut themselves in Jesus' name. Ile mitego iwakamate wenyewe. Hiyo uchawi iwakamate wenyewe. Mitego waliokutekea, mitego ya uganga, mitego ya uchawi, mitego ya madhabahu mabaya, mitego ya majini, iwakamate wenyewe, iwashike wenyewe, iwafunge wenyewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Holy Ghost.
Fire.
Praise the living God.
Amen.
The Bible says our God will avenge for us. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know why when I tell you raise your hands, the Bible says there is no worship whereby you can just stand like this. Hallelujah. Every worship you need to raise your hands. There is only 4 or 5 types of worship. Hallelujah. Worship ya kwanza ni kuinua mikono yako juu. Wakati unaabudu Mungu, mikono yako lazima iende kwa hewa. Kwa nini? You are telling God, I am surrendering to you. Wakati mtu anakuwa anataka kuwa shooted, huwa anafanya nini? When they point a gun to you, you do what? Hey! Am I talking to the church? You do what?
You surrender.
By the show of what?
Show of hand.
You show the hands, a sign of surrender. You say it's only you, God. Hallelujah.
Amen.
So whenever I say mikono juu, I'm trying to tell you it's only God. We surrender. Praise the living God.
Amen.
Another worship is when you kneel down. Amen. When you are worshiping God, you kneel where?
You kneel down.
You kneel down. Unaweza piga magoti ukiabudu Mungu. Sometimes you kneel down in your house when you pray. That is worship. Unapiga magoti, unaambia Mungu nainua mikono. You kneel down, then you raise your hands.
Your hands.
It's a sign of surrender again. That's a worship. Another one is you lie down. You lie down. That's another worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalalia tumbo. Naambia Mungu ni wewe tu. Unaomba mpaka unalalia tumbo. Another worship, you bow down. Unainamisha kichwa chako hivi na unafanya mikono hivi. The Bible said the 24 elders who are crowned by God himself, they have a crown. The 24 elders, they are a part of heavenly beings that were created by God, and they are obeyed by men because they sit before God. Amen.
Amen.
And they are doing what? At wasei 24 wanafanya nini? Wanainama, removing their crowns. So whenever you come to church, you need to understand that you do not belong to the man. You belong to You surrender.
God.
You release your body. Praise the living God. Your body is the temple of the living God.
Amen.
That's why when you come to church, you need to forget everything. Don't be reminded anything by the enemy. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. Can we surrender to the Lord?
Amen.
Can I see someone surrender?
Amen.
Say, my Father, my Father, I give my body as a living sacrifice.
My Father, my Father, I give my body as a living sacrifice.
That this morning, speak to me, Lord.
That this morning, speak to me, Lord.
Speak to me.
Speak to me.
Let me, Lord, as I lift my hands, hear my voice.
Let me, Lord, as I lift my hand, hear my voice.
Hear my voice.
Hear my voice.
Hear my lamentation.
Hear my lamentation.
Lord, speak to me.
Lord, speak to me.
Lord, let your hand deliver me from the works of iniquity, from powers of Satan.
Lord, let your hand deliver me from the word of iniquity, from powers of Satan.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Asante Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Thank you so much. There are some things I'm anxious to share as we are waiting the servant of God. He has told me just is on the way coming. But let me speak to you this. Hallelujah.
Amen.
Trusting God for For trusting God of your life. Trusting God in your life. Praise the living God.
Amen.
What are you trusting God? What are you trusting God? Ni nini unaaminia Mungu? Nani hako hapa? Ni nini uko unaamini Mungu atende? Each one of you kuna kitu unaaminia Mungu. Is that true? So as you are trusting God, there are some things that you need to tell God and be specific. And there are areas that you need as a human being. You know, God will only also give you what you need. And if that thing you need that is not in the transition of God in your life, you will not get it. Praise the living God.
Amen.
Anything you need must be aligned on the transition of God. Kuna kitu lazima kiwe katika mpangilio wa Mungu. So you need also to be reminding God. And these are the areas I sat down and God was telling me, my people are not praying this. Number one, what you need to pray that God should give you. Kitu cha kwanza ambacho unataka Bwana akupatie. You need to tell God, and you need to have an assignment of prayer, an item, the future of your life. Tell your neighbor, where you will stay is a priority.
Where you will stay Is a priority.
Hallelujah.
Amen.
Where you will?
Where you will stay.
That is number one. Omba Mungu akuonyeshe mahali utakuja kuishi. Si kila boma utaenda kuishi, my friend. Kuna boma zingine za Waluhya ukaenda kuishi huko utachomoka mwenyewe. Kuna boma za Wapokomo ukaenda huko, you will come out. The first area in your life you need to be telling God, God, where shall I live? Show me. The Bible says in the book of Genesis chapter number 12 from verse 1, God is telling Abraham that Abraham, come out. Come out of your land. There is a place I need to show you. That is the place you are going to live. He left his kindred land. He left his people. He moved out. It is good to tell God, God, show me where I will live. Not every home is good for you. Not every area is good for you. Not every green pasture is good for you.
Yes.
Some green pastures are Sodom and Gomorrah.
Oh, Jesus.
Have you ever seen people living in a big bungalows? Karen. Lakini mtu anakuambia mimi nachomoka. Anaacha Karen hapo. It is because it was not good for that person to live. Hallelujah.
Amen.
So number one, these are the wastages that the enemy is killing our people. Number one, tell God to show you where you will live.
You will live.
Not every area is good for you. Why is God telling Abraham in Genesis chapter number 12 to come out of his kindred? He had a reason. Because in their land, the Bible says they were worshiping some gods. Walikuwa wanaabudu miungu. Baba ya Abrahamu alikuwa anaitwa Tera, alikuwa na miungu. Hallelujah.
Amen.
Some of us, we are being because of the shrines and the altars that were raised by our ancestors. Now they are coming to eat us. The Bible, the word of God, we have heard just our sister here talking about the generation of curses from bloodline. You might be fighting because someone spoke, someone went to the witch. Now it is coming up. Sasa inaanza kutukula, inaanza kututesa. So Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka wewe na jamii yako katika nchi nitakuonyesha. Sio kila mahali ni pazuri pako pa kukaa. So Mungu lazima umuombe ukiwa dunia hii, Bwana nionyeshe ni mahali gani nitaenda kukaa. Bwana nionyeshe ni mahali gani nitaenda kuishi. Bwana nionyeshe ni mahali gani nitaenda kuolewa. Bwana nionyeshe ni mahali gani nitaenda kufanya kazi. Bwana nionyeshe ni mahali gani nitaenda. Sio kila mahali ni pazuri kwako. Area zingine wakaenda, utakutana na maadui na watakushinda. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema Abrahamu akaachana na mtoto wa nduguye anaitwa nani? Lutu. Akamwambia sasa chagua. Ukienda huku mimi naenda huku. Ukienda huku naenda huku.
The Bible inasema Lutu akaona Sodoma na Gomora kwa sababu ilikuwa green. Ambie jirani yako, chunguzaga vitu za green green hizi.
Chunguzanga vitu za green.
Nataka nipate mtu lazima akuwe stable. Patana na mtu mwanzie chini mwenye hana kitu. Huyu hata ukiomba Mungu anasambaratika na dakika moja. Haleluya!
Amen.
Watoto wenye mnaoa naoana wenye hawana kitu. Huyu ananua kasahani moja, huyu ananua. Wacha kukimbia. Green pastures. Haleluya.
Amen.
Kamwambia mimi naenda Sodoma na Gomora maana kulikuwa green. Ambia jirani green.
Greening.
Wale watu mnataka green, ready made.
Green corner.
So sio kila mahali. Adui hataki wewe ujue kuuliza Mungu wako mahali utaishi. Mimi nakwambia kuna area ukienda kuishi, kwanza kama Kayole, ambia jirani Kayole.
Oyole.
Kayole ukienda kujipanga kuishi Kayole, chungana na Kayole kwa sababu umwagikaji wa damu Kayole inakuanga too much. Unasikia mtu amekatwa mkono, mwingine amekatwa masikio. Area kama ya Kayole, Embakasi hapa, Embakasi iko na uchawi. Watu wa Embakasi hapa walinunua miungu wengi. People bought some gods, foreign gods wengi, wakafunga maisha ya watu. Embakasi hapa kupoteza ndoa, kupoteza bwana na bibi area hii ni dakika. Mnaweza tokea tu mahali Soweto huko mlikuwa mnaishi vizuri, mkifika Embakasi mtaachana. So ukikuja Embakasi lazima kitu ya kwanza you must inua area. Embakasi ulevi iko juu. Kukunywa pombe Embakasi na kurudi nyuma hapa ni haraka. Si mnaona tunakuanga tuna wapendwa wazuri hapa. Naona tu mtu amekuja tumeendelea tu vizuri. Kidogo tu nampata anasema amekula tu taska mbili, unasikia anasema hey! Unasikia amepitishwa mbio mpaka pesa zinamwagika. Nashangaa huyu ndugu ndiye amekuwa kwa hii kanisa ya Kisima. Haya ya ya ya. Semeni Embakasi.
Embakasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri ujuange territorial demons bali unaishi pia. Hapa kukunywa pombe area hii. Kurudi nyuma. Ulisanga kina Juliana na Shosho watakwambia waliona watu wakiwa wazuri na wakaharibika na dakika moja. Mpaka unashangaa mtu alikuwa hivi. Waliokuwa wanaenda na ndege, watu walikuwa wanafanya watoto wao. Hao watoto wengine nilikuja nikajua, unaona watoto wengine wanaosha magari pale. Watoto hawa watu wao walikuwa wakubwa sana hapa. Watu walikuwa wanaenda na mandege, mama anaenda na ndege, mzee pia anaenda huku. Yaani maid analipwa mshahara, watoto walikuwa wanaishi vizuri. Lakini sasa kuliendaje? Amen.
Amen.
So it is good to know where you live. For those who are going to start a life, sometimes it's good to tell God your future. God, assign me with my family a good place, not Sodom and Gomorrah. Hallelujah.
Amen.
Assign me. If it's a marriage, you speak it now. It is a job, unaiongelea. Baba, na ukinipa hiyo kazi, hiyo kazi haitaniteza, haitakuwa kazi ambayo itanifunga nisiende kukuabudu, haitakuwa kazi ambayo itanifinyilia. Hallelujah.
Amen.
So areas of your future life, it matters a lot to anybody under the sun. And that is what the enemy don't want. Shetani anataka tu akupeleke tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May God give you your future life.
Amen.
I say in the name of Jesus.
Amen.
May God provide a safety place for you.
Amen.
May you have a good place for you to settle in Jesus' name.
Amen.
The Bible says Abraham had to settle a place where God wanted. May you settle a place where God wants you to be.
Amen.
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 Yeah. Unaweza oa ama ukaolewa, ukakaa ukapata kwamba mtu mmoja ameshinda hata mwingine. Si ni kweli? Huh. If a lady anaolewanga, you move to the man. Lakini unaweza pata lady amemovisha man to the woman. Sisi hapa tukikupeana as a lady, kama umepata kijana huko nje, tunakwambia bye bye. But kijana lazima akuje, naye msichana lazima ajue tabia za kweli. Amen.
Amen.
Lakini tukiona wewe ati umepata msichana na anakung'oa hapa, tunajua sasa wewe ni hatari. Wewe umeenda. Hata life yako watakucontrol mpaka utazeeka ukienda na fimbo hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So where you will have to live with your life, it matters a lot. Something number two that you need to know and to pray that God to give you. Amen.
Amen.
Number two, hallelujah.
Amen.
Whom to marry. Whom? Wale ambao utaoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not every woman is a woman, and not every man is a man. But the one that fears God, that is the person you need to know. That that is the person you need to take.
Amen.
Hata kama hana kitu, lakini anaweza ogopa Mungu. Huyo ndio mtu unatakana uchukue. When you are a single, you need to pray God to give you somebody who is fearfully fear of God in him. Don't just take everybody. Nimesema not every green pasture is good for you. So your future, this is the future. And you know marriage is a life sentence. It's or do or die. You say it is do? Yeah. Ukiingia ndani ni kama uko kwa sentence ya kuhukumiwa kunyongwa. So you need to be very careful. Because you are going to settle down to bring other nation. So you must be very, very sensitive in people's life. Those are, number one, I've said, the place you love to settle. Number two is the place, the person you love to take your life sentence. There are people who are regretting. I wish I knew. Amen.
Amen.
And that's why some of us, if you could tell us to reverse our marriage, if we tell some people here to reverse their marriage, they will say, I better stay single. I better stay. But don't fear. Enter in. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because it is a do or die. It's a life sentence. So whenever you enter in, you must be prepared physically, prayerfully, emotionally. Hata sometimes unajifunza kulia peke yako kama uko tu single. Unajifunza kulia kwa sababu wakati mtakuwa mabomu zikikuja, utakuwa unalia aje. Mwanaume unajitesti kidogo, unafika mahali unasema, today I'm not. Na sasa vile bibi amenikasirisha na ako na mtoto, na ameniambia hata mimi sina akili na mimi ndio nalipa hii nyumba na nani, utaenda hivi uache pesa ama utaenda tu unatestiko tu unakuwa na hasira alafu unaacha pesa hapo 500, yani unatesti uko peke yako unafanya mazoezi kidogo. Juu mwanaume kamili hata akitusiwa, unajua lazima utatusiwa, hauna akili, hata wewe nilikuhurumia tu. So una test kidogo, unaacha pesa. A real man. Hallelujah.
Amen.
So where you will live, number one, and who you will marry. That is the thing you need to be praying God under the sun.
That's the son.
The last one. Hallelujah.
Amen.
The last one. Tell your neighbor, neighbor.
Neighbor.
The last one. Let me go back to this about who to marry. Nilichekesha watu siku ingine, niliwaambia watu tuliishi kwa plot ingine, watu hawalali, na wale wanaume wenye walikuwa wanaishi hiyo area wakilala hawalalangi na nguo kwa hiyo plot tulikuwa. So unaweza kupata kama wanaume tano wanaenda kujisaidia pamoja na wamama, wanaenda tu ukiwa uchi tu pa pa pa. Sasa kumbe ni culture. Sasa wewe utaingia kwa maombi uanze kusema Baba, katika jina la Yesu, roho ya wachawi. Na hao watu si wachawi. It's a culture kwamba hao watu wakilala hawalali na nguo, na ukienda kujisaidia usiku hawawezi enda na nguo, wanataka tu uchi, mnapitana tu hivi. So mara ya kwanza I was a little disturbed, lakini nikazoea. So whenever you are going to take a wife or a man somewhere, know the culture also, the behavior of these people.
I have my brother, hata mpike kuku na chapati, mpike nini, mkule mpaka jioni, muongeze soda na chai. Akifika kwake saa 6 ya usiku anasema ndio hii chakula ikamilike, nionekane nimekula sapa, tengenezako kaukali kidogo hivi. Hello?
Hello.
So wale ambao wataenda Western, elewa kwamba ukali ndio mwisho wa maisha ya mtu wa huko. Chakula yote shosha, hata ikipikwa mlete ndengu, kila kitu, kama haina ukali, huyo msichana usiku huyo, utasikia nduru huko. Hai, hai. Kimuuliza nini? Ati nilifikiria ameshiba, akasema alinipiga nini? Sikupiga ugali. So Jacob, Abraham wakati ametoroka, njaa ikafanya akaenda Misri. Amen. Kuna watu you test her. Those you test, the young men should test their ladies. Akikwambia nipeko 500, namwambia niko na 50. Usikie hiyo 50 ataichukua aje? Na uko na 500. Abrahamu njaa wakati iliwaka. Bibi akamwambia hapa tutakufa. Wakaenda Misri. Unajua alifika huko akanyang'anywa. Pima bibi yako saa hii, kwa sababu siku yenye utakosa pesa unaweza nyang'anywa huyo mwanamke. So unampima kidogo saa hii, akikomba 1000 unampea 50. Usikie reaction. Atasema asante ama atasema hapa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Whom to marry? I'm talking about things under the sun that people should take it seriously. And that one itakuonyesha future yako. The same problem ikaangukia Isaka. Tena karibu anyang'anywe bibi kwa sababu ya njaa. The same problem ikaangukia Yakobo. Wakateremka wote Misri kwa sababu ya njaa. There are some things you need to pray God right now so that God will help us. Amen. The last one is a place where you will live, a place, nimesema the place where you live, amen, and the place where you will, and the person whom you will marry.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those two things. So under the sun, kila wakati saa hii tunaambianga Mungu. Si kila mtu, nani hataki boma? Nani hataki boma hapa? Hello?
Hello.
Nani hataki kuwa na mahali? Inua mkono nikuone. Si kila mtu anataka kuwa na mahali. Na mimi nakuombea mahali pako pawe pazuri.
Amen.
Yaani ukienda kuishi hapo majirani wakupe, si uchawi. Unaweza nunua shamba Makau, kumbe unanunua, kumbe jirani yako na nyoka bwana. Sasa wewe kumbe inatoka kukula na inakatisha kwako. Unajua kwako hapo umenunua ndio ilikuwa njia yake. Juu nyoka huwa haibadilishi njia. Nyoka ni kama maji. Inatafuta mahali ilikuwa inapita. Sasa wewe utaona jamaa na ring anapita kwa sasa Makau naye na fimbo katika jina la Yesu anavunja nyoka wenyewe. Sasa mnaanzana. So the place where you live, you need to be praying God. For those who have already the places, ukienda nyumbani chukua mchanga, zungumzia. Ambia Bwana, hii mchanga naizungumzia. Kama kuna adui hapa katika jina la Yesu, kama kuna mchawi hapa kwa jina la Yesu, nafunga hiyo milango, nafunga hiyo uchawi. Haleluya.
Amen.
Unakuwa prayer warrior, unazungumzia boma lako katika ulimwengu wa kiroho, unazungumzia nyumba yako. Usiingienge tu kwa kila nyumba ati unapewa nyumba ya kuishi na ukaingia tu ndani. Wala ambao mnahama kutoka hapa, mnahama mahali pengine, si mbaya, lakini ni vizuri ukaseme kwa hiyo nyumba kitu. Speak to the house, speak to the corners of the house. When you enter a new house, open the windows, walk, pray every corner, speak to it. Hata kama ni 8 by 8, ambia Bwana, hii nyumba nakuja kuishi, nitalala hapa, nitakuwa nazungumza na wewe. Mtu aliyekuwa hapa, kama ni roho ya umasikini, Baba naikataa. Kama ni roho ya uchawi, watu waliokaukiwa, watu hawakuwa na pesa, ninaingia kwa nyumba hii. You speak to it.
Kuna vitu ukivizungumzia vinasikia, vina maisha. Haleluya.
Amen.
Unaweza ingia kwa nyumba na unafutwa hata kazi. Unaweza ingia kwa nyumba na unakosa pesa. Unaweza ingia kwa nyumba na unakuwa mgonjwa. Unaweza ingia kwa nyumba na matatizo yanakuwa mengi. So where you live, it matters a lot. Whenever you want to move out from one house to another, before you enter that house, can we pray? That is the work of a pastor. Sumbua mchungaji before uingie kwa hiyo nyumba. Ita mchungaji, mwende muiombee, mzungumzie hiyo nyumba ndio uingie. Wacha kuingia kwa nyumba ndio uite mchungaji, nimehama, haujafanya lolote. Where you live, it matters. It matters. Praise the living God.
Amen.
Where you live, it matters.
It's mine.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Praise the living God.
Amen.
Where you live. So whenever you change the house, whenever you change the venue, you must be very, very sensitive. Pigia mtumishi wa Mungu makofi. Karibu sana. Amen. Praise the living God.
Amen.
So you need to understand that your future belongs to you, and your future you need to assign you to bring God inside your future. Speak to it. Ongeleanga vitu zako. Na siambia, sitasikia, zina masikio. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I was just giving you encouragement word this morning so that you understand assignment yako na Mungu. Kuna vitu lazima umuinvolve. Hey. Unaiambia, unaviongelesha, vina masikio na vitasikia. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Just want us to worship the Lord. I don't want to waste time because I want to bring the man of God to give us the word because he's going somewhere. Na amengojea. Hallelujah. Hallelujah.